Fanya hivi kukinga nyumba yako, au tunasema ni zindiko la nyumba. Basi utafanya hivi kukinga nyumba yako dhidi ya mchawi yoyote anayetaka kuingia, basi hatoweza kuingia. Na hii sio kwa mchawi tu peke yake, bali hata kwa mtu yoyote mwenye nia mbaya ambaye anataka kuja kufanya ubaya wote kwenye eneo lako, basi hatoweza kufanya ubaya ikiwa umeweka dawa hii. Na naposema kwenye nyumba, sio nyumba tu, unaweza kuweka hata kwenye eneo lako la biashara, kwamba mtu yote mwenye nia mbaya au mwenye kitu chake kibaya atakayekuwa amekusudia au kunuia kuja kukuwekea kitu kibaya kwenye eneo lako, basi hatoweza kufanya au hatoweza kutimiza azma yake kama ukiwa umeweka dawa hii katika eneo lako. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Basi moja kwa moja tunakwenda kwenye somo letu la leo, namna gani unaweza kufanya nyumba yako mchawi au mtu mbaya yote asiweze kuingia, na hata watu hawa wakiweza kuingia basi wasiweze kufanya chochote kitakachoweza kukudhuru wewe na familia yako, au wewe kwenye biashara yako au eneo lako la kazi. Na haya ndio mahitaji utakayotakiwa kwenda kuwa nayo kwenye kwenda kufanya hii dawa yetu ya leo la kuzindika eneo lako ili mtu mbaya asiweze kuingia. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na kiberiti. Kiberiti chochote tu, kiapa cha kwangu. Pia utahitajika kuwa na chumvi. Naona, lakini chumvi hii lazima iwe chumvi ya mawe. Na mwisho kabisa utahitajika kuwa na mkaa. Nadhani umeuona mkaa. Sasa lakini masharti ya mkaa huu, unatakiwa mkaa ambao uliwasha jiko ukapika, kuna ule mkaa unaokuwa unabaki haujaungua. Yaani tunasema mkaa ambao haujauzima, yani umezimika wenyewe. Kuna kuwa na vimkaa vimebaki havijazimwa lakini vimezimika tu vyenyewe. Ule ndio mkaa unaotakiwa kutumia kwenye kwenda kufanya zoezi hili. Hakikisha mkaa unaotumia ni ule ambao umezimika wenyewe. Yaani umewasha jiko lako afu umepika, kuna mkaa unakuwaga unabaki wa ziada, umewasha jiko kuna mkaa unazimika, unakuwaga haujazimika, yaani umezimika lakini haujaisha. Kanakuwa kamebaki kama kamkaa lakini haujakazima, kamezimika kenyewe. Huo ndio utakaotumika kwenye kwenda kufanya hili zoezi. Kwa hiyo haya mahitaji matatu ndio utakayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya zoezi hili. Kinachofuata tutakuwa kuchukua kile kiberiti chako sasa. Na hichi kiberiti utakapokichukua, hakikisha unakitoa njiti, siona ziko njiti nyingi humu ndani, lakini hakikisha unazitoa zote na unabakiza njiti tatu tu kwenye hiki kiberiti. Yaani hizi zote utazitoa na hakikisha unaacha tatu tu humu ndani ya hiki kiberiti. Unaona, yani unaweka tu njiti tatu, nyingine zote unazitoa. Yaani hizi nyingine zote zitakuwa hazina kazi kwenye kwenda kufanya hili zoezi. Unaona, umeweka humo tatu. Baada ya hapo utatakiwa kuchukua na ule mkaa wako sasa ambao nimekuambia unatakiwa ambao haukuwa yani ambao haujauzima, ulizimika wenyewe, na utaweka katika kiberiti. Na tatu utatakiwa kuchukua hizi chumvi. Lakini hizi chumvi unatakiwa kuzihesabu. Hakikisha hizi chumvi unazihesabu mpaka upate vidonge 7 tu ndio unavyotakiwa kuweka humu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umeona? Nimeweka chumvi 7, njiti 3 pamoja na mkaa. Hivyo ndio nimeweka katika hichi. Kisha baada ya hapo utakiingiza na kukifunga hichi kiberiti chako. Tayari unakuwa umeshaweka mahitaji yako yote humu ndani kwenye hichi kiberiti. Kinachofuata ni manuizi au kunuia. Ila kuna masharti. Kwanza kabisa hakikisha kwanza hivi viberiti vinakuwa idadi ya madirisha au kwenye milango ya nyumba yako. Yaani mfano kama utaweka kwenye madirisha, hakikisha madirisha umehesabu. Kama kuna madirisha matatu, basi utakuwa uandae viberiti vitatu, yani dawa utatengeneza tatu. Ila kama umeamua kwenye mlango wako tu wa kuingilia ndani, basi kimoja kinatosha. Ila kama umeamua kufukia chini, basi pia utatakiwa Kuwa na idadi ya pembe za nyumba, kwa sababu baada ya kuandaa dawa hii unatakiwa ukaifukie. Unaweza kufukia, kama huwezi kufukia basi unaweza ukaweka hata juu ya mlango au juu ya madirisha. Kwa sababu nasema unaweza kuweka nyumbani, kama sio nyumbani ni kwenye eneo la biashara. Kwa hakikisha unaweka idadi ya madirisha, au kama ni milango basi unaweza ukaweka kwa juu au ukachimba chini ukafukia. Lakini kabla ya yote pia unatakiwa kuhakikisha siku unayotengeneza hii dawa yako isiwe siku ya Jumanne. Na pia uwe ni msafi kwa wewe mwanamke, usiwe katika siku zako zile za hedhi, wala usiwe umetoka kushiriki tendo la ndoa. Yaani uwe msafi kabisa, umeoga vizuri, ndipo utakapotengeneza hii dawa yako. Na muda wa kufukia au muda wa kuweka ni muda wowote tu unaweka, ila hakikisha utakapokuwa unaweka basi kusiwe na mtu yoyote atakaye kuona. Utaweka hii dawa yako. Ila nimesema hakikisha kwamba unakutengeneza idadi ya milango yako au pembe zako za nyumba, au kama utaweka kwenye madirisha, kwa unaweza kutengeneza zaidi ya kimoja. Ila cha muhimu ni manuizi. Hakikisha wakati unatengeneza dawa hii unakuwa unanuia kwamba mtu yote mbaya yote atakaye kuja kuingia katika eneo langu, kutaka kunifanyia ubaya, kuniloga au kudhuru familia yangu, basi asiweze kufanikiwa. Basi utafanya hivyo kwenye eneo lako la biashara, kwenye nyumba yako unaoishi, ili kujikinga zaidi dhidi ya watu wabaya. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini napenda kusisitiza pia, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.